Majeneza ya marehemu yalifikishwa katika kanisa la Holy Family Basilica na wenzao kutoka kikosi cha polisi. Ishara ya kuungama na familia zilizoachwa nyuma na kudhihirisha jinsi vifo vyao vilivyoacha pengo katika kikosi chenyewe. Kwa jamii za maafisa hao wanne, kilikuwa kisa cha mti mkuu kuanguka na ndege wakiachwa mashakani. Familia za marehemu Inspector Joshua Tonkei aliyekuwa mlinzi wa marehemu George Saitoti, familia ya rubani Nancy Gitwanja, msaidizi wake Luke Oyugi na mlinzi wa marehemu waziri msaidizi Orwa Ojode Sajini Thomas Murimi zikishirikiana kufanya misa ya pamoja.
Due to his exemplary service, discipline and qualification, he was transferred from GSU to Kenya Police Air Wing on 19th April 2001. He rose through the ranks and became Superintendent of Police on 4th May 2011.
She discharged her responsibilities with dedication and commitment. She was an experienced and qualified pilot who commanded respect from colleagues and friends. In her career spanning 13 years, Nancy gave her best to the police department and to the government.
He was an exceedingly generous and caring person, and he did not wish to see anybody suffer. He adopted three of his late brother's children, namely Naipotai Tonkei, Samarik Tonkei, and Joy Nayanui.
May the Almighty God rest his soul in eternal peace. Amen.
Ajali ya helikopta iliyopelekea kifo cha maafisa hao imeibua maswali chungu nzima, ikiwemo kuhitimu kwa marubani wahusika.
I think we are satisfied with the type of training we do offer those officers.
Tumeamua katika serikali ati uchunguzi ifanywe kwa njia ya uwazi.
Marehemu Nancy Gitwanja atazikwa hapo kesho katika kijiji cha Kiiri, eneo bunge la Kandara. Sajini Thomas Murimi naye atazikwa siku hiyo hiyo katika kijiji cha Nyankore huko Kuria. Inspector Joshua Tonkei atazikwa siku ya Jumatano huko Narok, huku Kapteni Luke Oyugi akizikwa siku ya Alhamisi katika kijiji cha Banana, kaunti ya Siaya. Utumishi kwa wote, kauli mbiu ya idara ya polisi, kauli mbiu ambayo imekuwa mwongozo kwa maafisa hao wanne waliojitolea mahanga kutumikia nchi hadi walipokumbana na mauti. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.